Wilaya ya Masasi ni wilaya inayopatikana katika mkoa wa Mtwara. Wilaya hii inakuwa kwa kasi. Wilaya hii inawajumuisha wakazi wa wilaya ya Masasi wanaojishughulisha na kilimo cha korosho, mbaazi, choroko. Yote haya katika wilaya ya Masasi yanajumulishwa kuwa ni mazao ya kibiashara. Lakini hii leo Macau Boy TV tutatazama miundombinu ya barabara. Tangia kuanzishwa kwa wilaya ya Masasi hakujawahi kuwekwa zile taa za barabarani. Lakini mnamo mwaka huu 2020 taa za barabarani zimewekwa katikati ya wilaya ya Masasi, zikiwa zinajumuisha barabara ya kuelekea Tunduru, barabara ya kuelekea Newala, barabara ya kuelekea Nachingwea, barabara ya kuelekea Mnazi Mmoja. Taa hizi pia zimeonekana kuwa ni mkombozi mkubwa zaidi kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Hii leo tunazungumza na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Je, taa hizi zimewasaidia vipi kwa
Nalizungumzia kwa uelewa wangu, imetusaidia kwa asilimia kubwa. Kwanza imepunguza ajali, wengi walikuwa wanaingia tu, kwa hiyo tangia zimewekwa taa pale na mimi zimetusaidia kwa asilimia kubwa sana, ajali zimepungua na wengi tunaanza kupata elimu kuna kutembea miji ya watu, kwa vitu kama vile hatuvijui, ila kwa sasa tunashukuru sana, na tungeomba waendeleze, kama kuna sehemu zingine za kuweka waendelee kuweka.
Kweli tokea zimewekwa taa sasa hivi zinatusaidia vizuri, habari za ajali ajali kwa kiufupi zimepungua. Tunashukuru kabisa zimewekwa zile taa sasa hivi. Ajali kwa kweli zilikuwa nyingi sana, kila siku zilikuwa zinatokea tokea mara kwa mara, ajali zilikuwa zinasumbua sana kabla ziwekwe pale taa. Ajali zilikuwa zinatokea mara kwa mara sana, tofauti na sasa hivi.
Unawaambia nini sasa watumiaji wa vyombo vya moto hususan kuweza kufata sheria za barabarani kulingana na taa hizi ambazo zimewekwa?
Naona tufanye kitu kimoja tu, tuwe na msimamo mzuri wa kufuatisha zile taa na tuwe tupate umakini tu wa kuendesha vyombo vya moto barabarani, tufuate sheria zetu za kimsingi.
Mtazamaji, hao ni baadhi tu ya watumiaji wa vyombo vya moto hususan waendesha bodaboda. Wao wamezungumza namna ya jinsi taa hizi zinavyowasaidia na kuweza kuepusha ajali barabarani. Lakini pia, je, wanaotumia kuvuka barabara, watembea kwa miguu, na wao wanazungumzia vipi kuhusiana na taa hizi ambazo zimewekwa hapa wilayani Masasi, namna ya jinsi wanavyovuka sasa hivi kwa usalama zaidi?
Mimi naitwa Mtanga Junior. Kiukweli kabisa ni ukweli usiopingika kwamba kutokana na taa zilizowekwa barabarani kwa hapa Masasi, mimi naamini ni jambo la busara sana, kwa sababu kabla hazijawekwa taa kulikuwa na ajali nyingi zinatokea katika maeneo haya. Kuna watu wamepoteza maisha, watu wamepata ulemavu wa kudumu kutokana na nini? Kwamba watu walikuwa wanapita eneo la Keep Left hapa kwa barabara inaunganisha Nachingwea, alafu inaenda huku Mnazi Mmoja, safari ya Dar, Newala pamoja na Tunduru. Kwa hiyo mtembea kwa miguu thamani yake kwanza ilikuwa imepotea moja kwa moja. Lakini kutokana na serikali kuangalia na kuleta mataa haya ambayo watu wanapita kwa taratibu zinazotakiwa, maanake kuna ajali nyingi zimeepushwa. Naweza nikaipongeza serikali pia kwa kuona tu kwamba kwa maeneo ya Masasi, na hapa ni mjini pia, unaunganisha vijiji vya aina tofauti na wilaya tofauti, wamefanya jambo la busara sana kuweka mataa kama haya. Na mpaka kufikia sasa hivi kwamba ajali za barabarani zimepungua kwa maeneo ya Masasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nitembea kwa miguu kwa sasa hivi nanufaika, napita kwa sababu taa zinaonyesha sasa hivi natakiwa watembee watu. Upande fulani magari yanapita, upande fulani magari yasimame. Kwa hiyo nafasi ile ile ndio napata nafasi ya kwamba ya kutoka hapa kwenda sehemu.
Mtazamaji, hao ni baadhi tu ya watumiaji wa vyombo vya moto katika wilaya ya Masasi waliozungumza na Macau Boy TV namna ya jinsi taa hizi zimewasaidia kwa namna moja ama nyingine kuepusha ajali za barabarani. Usikose kufuatilia vipindi vyetu kupitia Macau Boy TV hapa hapa katika channel yetu.